So there is this video that I got it today. Kuna hii video ambayo nimepata leo ambapo kuna Nigeria ambaye ana advise kama watu ama ana advise wasichana wa Kenya na watu wa Kenya ya kwamba avoid ama try to reject men from Kenya ambao wanaishi Dubai. Yani wale wanaume ambao wametoka Kenya ambao wanaishi Dubai, jaribu juu chini kuwaepuka. Na sababu aliyoitoa ndio hii hapa, tumsikilize kwa pamoja.
Who are the most stingy men in Africa?
Well, I will tell you the truth, but nothing but the truth. Kenya men. Hey, my brother, Kenya men. Their hand thick.
Are you serious?
You know that what did they call?
Paradise.
Thank you. Here in Dubai, I know what I've seen. Those guys are very their hand. The women, they are complaining now. Can't you see the women are complaining, running away from them because of they can't give. Well, I will tell you the truth, but nothing but the truth.
So kwa makini Yeye ameulizwa tu swali rahisi, ameulizwa swali rahisi kabisa kwamba ni wanaume gani kutoka Afrika ambao ni wagumu sana, yaani ni nani ama ni wapi ambao wametoka nchi za Afrika ambao ni wagumu.
Kenya men.
Hilo ndio swali ambalo aliulizwa huyu jamaa, na kitu ambacho alijibu bila kupepesa ama bila kusubiria ama bila kufikiria, alisema kwamba hapa Dubai wanaume wa Kikenya ndio wanaume ambao ni wagumu sana. Mwanaume wa Kikenya mpaka kupe pesa yako, wallahi utakuwa umeng'ang'ana sana. Na hivyo akaendelea na kusisitiza ama kutoa ushauri kwa wadada na kusema kwamba jaribuni kuwaepuka wanaume wa Kenya kwa sababu ni wagumu, na akaendelea vile vile na kusema kwamba enyewe sahihi wanawake wa Kikenya ambao wanaishi na hao pia wenyewe wameshtukizia, wanaanza kuwakataa kwa sababu ya kwamba hao ni wagumu wa kutoa fulus money mbesha. So ladies and gentlemen, nimeamua kuja hapa ili kueleza ina story full ama ku narrate story yote, kwa sababu si Dubai peke yake, na hii ni kitu ambayo iko all over the world. I mean, nitasema hivyo, na wale wa Kenya ambao wako yani hata Qatar, Dubai, Saudi Arabia, hata wale ambao tayari wako nchini Kenya tayari, na watu wanafikiria kambi kama ni wagumu in a way that hawataki kupeana pesa zao kwa wanawake. But today I'm here to tell you that these guys from Kenya ama hawa wanaume kutoka Kenya, they are much focused. Yani ni wanaume ambao wamefocus, ni wanaume ambao wanafikiria kesho, ni wanaume ambao wanafikiria kitu gani mwafaka cha kufanya, ni wanaume ambao hawafikirii hapa tu, na ni wanaume ambao hawabebwi na starehe ama hawabebwi na mapenzi. Nikisema hawabebwi na starehe, namaanisha starehe za kimapenzi. Ndio pale unapata mwanaume wa Kikenya yuko radhi achukue pesa zake aziharibu na pombe ama aziharibu na club ama aziharibu kwenda enjoy na marafiki zake rather than kuchukua pesa zake kuzipeana kwa wanawake. Nikisema hivi it doesn't mean ya kwamba hakuna wanaume ambao wanapeana pesa zao kwa wanawake, lakini nasema yani watu wengi, percentage kubwa wengi ni wale ambao pesa zao wengi wao wako focus na kuzifanyia vitu vyao. Na nikisema hivyo hivyo pia haimaanishi kwamba the same people ambao wako focus hawahitaji mapenzi ama hawataki mapenzi kutoka kwa wanawake wa Kenya ama wanawake wengine tofauti, wanahitaji. Lakini sasa kitu ambacho kulingana vile nilivyosoma ama kulingana vile ambavyo nilivyosoma mimi kupitia kwenye comments baada ya kwamba hino video imetoka, ni kwamba most of them wanataka wakiingia kwenye relationship basi wapate mapenzi yani waingie kwenye relationship ambayo inamaanisha mapenzi, wasiingie kwenye relationship ambayo inamaanisha kwamba kama yeye ndo anatobokwa kwa ajili ya yale mapenzi, yani yeye ndo anafaa atokwe pesa ama atoe pesa kwenye ajili ya mapenzi. Na ino yote inaletwa na madada zetu ama inaletwa na wasichana wetu kutoka Kenya. Nao pia ukiangalia percentage kubwa ya wasichana ambao wametoka Kenya, nao pia ni wajanja, they are very clever. Why am I saying that they are very clever? In a way that sahihi wasichana wengi kutoka Kenya wameshtukizia ya kwamba hakuna mapenzi ya ukweli, there's no real love and there's no true love, na hivyo basi imewalazimisha kwao hao pia wakaona sasa hapa kiukweli hakuna mapenzi, na mimi kweli nahitaji mwanamme na siko radhi ama siko radhi mimi kutumia pesa zangu kwa ajili ya mwanaume. So what am I going to do? Acha nitafute kijamaa ambacho nitakikomoa pesa, hata kama kitataka kunilala ama kunitumia mwili wangu, nitamwachia vile ambavyo hajisikia. Akijisikia kulala na mimi, kufanya mapenzi na mimi, it's okay, lakini ahakikisha kwamba ametoa pesa ambazo zimenifaidisha mimi. And that's why you see most of them wanahangaika ile way ya kwamba hawezi nimebaki jinga. Msikilize huyo msichana pia anatoka Abu Dhabi hapa, just a single minute.
Sasa guys, mimi kuna hii ujinga nilisema niliacha Kenya. Kuna hii ujinga nilisema niliacha Kenya na siwezi kuja kuifanya hapa Dubai. I can't, siwezi.
Ati mtu anataka kupeleka out akubuyie pombe alafu aende akukule. Ai, ulisikia wapi? Mimi hiyo ujinga kama sikufanya nikiwa Kenya, na hiyo ujinga kama sikufanya nikiwa na miaka 20. Sahii hapana, siwezi manze, haiwezi. Haiwezi. Ati mtu anataka tu kukupeleka out akubuyie food, hakuna kitu ya maana hata nakupatia, alafu anataka kuenda kukukula. Hizo ni mawat, hizo ni mawat. Wasichana tuache kubeba ujinga, muache kubeba ujinga. Nitawaambia kweli, muache kubeba ujinga. Mtu anataka kukula juu ya vitu unaweza jifanyia. Sasa chakula na pombe, surely mtu anaweza shindwa kujibuyia? Hmm? Mimi hiyo ujinga niliacha Kenya na sitaki ujinga yenu. Akubuyie pombe alafu aende akukule. Akubuyie pombe alafu aende akukule.
So ukiangalia ameongea maneno ya kweli, ameongea maneno ambayo ni sahihi kabisa na ni maneno ambayo yanafaa yachukuliwe na uzito kabisa, ya kwamba wanawake msibebwe wapumbavu in a way that kitu kidogo kisikufanye wewe ukaenda ukavua chupi ama kitu kidogo kisikuvulishe chupi. Yani yule mwanaume haujampenda wala hauna mapenzi naye wala roho yako haijaingia kwake, lakini kwa sababu amekufanyia hivi na hivi na hivi, ukaona ile ya kwamba basi kwa sababu amenifanyia hivi na hivi, sina budi na mimi kumlipa kupitia kumvulia chupi ama kumlipa kupitia kufanya mapenzi na yeye. Hivyo ndo namaanisha in a way that mwanamume sahi anajitokeza kwako, anakulewesha, anakupa pombe, na wewe ukiangalia ni mwanamke ambaye unapenda pombe kikweli. Mwanamume anakupa hela ambazo wewe unazihitaji kwa sababu una mapenzi kikweli, you don't have the, hamna connection yote ya mapenzi kati ya wewe na yule mwanaume, lakini kwa sababu anakupa hela ama anakupa chakula ambacho wewe huna uwezo wa kukipata kwa wakati ule, na anakupa pombe ama starehe ya pombe ambayo wewe hauna uwezo wa kuipata wakati ule, na si kwamba ati ukiamua hupati, ukiamua unapata, lakini kuna ile mentality ya kwamba tu acha nimkomoe huyu mwanamume. Lakini sasa tatizo ni kwamba consequences zake after hapo tunakosa kuzijua, kwa sababu endapo the same person ambaye atakulewesha leo naenda akakulala ama akafanya mapenzi na wewe bila wewe mwenyewe kujijua, the same person ambaye anaweza kukupa maradhi na mwisho wa siku hautakuwa na mtu yote kulaumu, kwa sababu it's like he paid for it, kwa sababu yeye amekulewesha baada ya kwamba na this is what is happening for sure kwa hawa ndugu zetu ama makaka zetu kutoka Nigeria na Ghana, most of them and samahani kwa kusema hivyo, lakini utapata wengi wao ndio wanaharibu madada zetu, especially hapa Doha, Qatar. Utapata wavulana wengi wa kutoka Ghana ama Nigeria ndio wavulana ambao wana treat sana wasichana wetu wa kutoka Kenya in a way that wanawapa pesa na bado pia wanawastarehesha na bado pia wanawapeleka maclubs na kuwalewesha. Baada ya kwamba wasichana wetu wamelewa, wanatumika vibaya sana. Me, there's a certain lady ambayo nilipatana naye na kanambia, "KG, mimi sikufichi, it reached a time ambayo nilikuwa nahitaji support kwa sababu huyu msichana alikuwa Kemboi, na kanambia ilifika wakati akawa anahitaji support, na support ambayo alikuwa anahitaji ilikuwa ni support ya funding, yani ya pesa, na kiukweli kabisa hakupata mtu yote ambaye atakuwa karibu na yeye ambaye angeweza kumsaidia isipokuwa kwenye dating application ambayo alikuwa yuko, alibahatika na kupatana na Mghana, of which huyu Mghana, huyu msichana mwenyewe aliniambia live kabisa, akaniambia, "KG, I was used, yani nilitumika." Yani KG anambia mimi nilitumika vibaya na Mghana. Kikweli nashukuru alikuwa akinipa pesa, lakini vile ambavyo alikuwa akinitumia, wallahi sitawahi sahau kwa maisha yangu. The guy alikuwa ananilewesha, akanipeleka ma clubbings, na kila akiniita ama kila akinihitaji likuwa sina uwezo wa kusema no, kwa sababu niko na uhakika kwamba tukitoka naye nje nikirudi siwezi nikakosa 500 Qatar riyal kwenye mfuko wangu, of which mimi niko na watoto wawili nafundisha, nalipa rental nyumbani, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Ilikuwa mimi najilazimisha kufanya, sio kupenda kwangu, ni kwa ajili ya kwamba I'm just doing it so that I can get that certain amount ama I can get that money. Na hii ndio tofauti kubwa. This is the big difference between Kenyans ama between men from Kenya and men from Western Africa, kwa sababu wanaume kutoka Kenya wengi wao, sisemi kidogo, lakini sisemi wote, lakini wengi wao, because kunao wale ambao astaghfirullah, samahani, ambao nitasema ni wajinga pia, samahani kusema hivyo tena, nasema tena samahani, nitasema ni wajinga kwa sababu gani? Wanasafiri wakishafika Doha wanajisahau, wanasafiri wakishafika Dubai wanajisahau, wakishafika nje ya nchi ile ambayo iko wanajisahau, wanajiweka kambe kama wako pale kuishi milele, hawafikiria kwamba kuna siku ambayo watahitajika kurudi zao nyumbani, waendelee na maisha yao ya nyumbani kama kawaida. Unapata mtu ana spend, mtu anatumia pesa yake kwa mwanamke ambaye wewe mwanamke pia yuko kazini, anapata mshahara wake each and every end month, anapata mshahara wake, lakini kwa sababu ni ile tu ya kwamba Anataka kujionyesha bisho, na maybe anafanya tu kazi ya kawaida, maybe anafanya kazi ambayo inampa kipato kidogo sana, lakini kwa sababu hataki kujibwaga kwa yule mwanamke, maybe kuna competition fulani, akiona kambe kama hatampa pesa yule mwanamke, basi kuna wanaume wengine ambao watajitokeza watampa pesa. Anaamua sasa, anasema okay, acha ni sacrifice vitu vyangu vya nyumbani nisivifanye, mtoto wangu nisimpe pesa, mzazi wangu nisimpe pesa, mke wangu nisimpe pesa, lakini make sure kwamba nimefurahisha mtoto wa kike. Some of them they do that, of which ni upumbavu wa hali ya juu sana. Lakini mimi what I can advise men from Gulf ama men who are outside the country, nitasema try to focus on what made you to travel, kwa sababu niko na uhakika kabisa 100% wale watu wote ambao wamesafiri nje ya nchi yao, either Kenya ama Tanzania au nchi yote ile, wako na target zao kwenye kichwa, wamesafiri kwa sababu ya kufanya hivi na hivi na hivi. Please make sure that that's what you are following ama that's what you are focusing on, kiukweli kabisa, because you are not here, hatuko huku kwa sababu ya kufanya kazi milele. Tuko huku tufanye kazi kwa muda, tupate kile kitu ambacho tumetarget, turudi zetu makwetu, tufanye kile kitu ambacho tunataka tufanye na tuishi na familia zetu zikiwa karibu. Lakini kama wewe akili yako ama wewe kama mentality yako ni kuishi na familia yako Uarabuni huku, then I think you can spend the way you want to spend ama you can do whatever you want to do, and my advice will not help you anything, because sisi tunaongelea wale ambao wamesafiri, ambao wako na muda mchache wafanye vile vitu ama wafanye zile target ambazo wanataka kufanya, mwisho wa siku warudi zao nyumbani wakaendeleshe maisha yao ya kila siku. So ladies and gentlemen, hii yote ama hii topic yote ambayo nimeileta ni kwamba let's try to be focus mbali na mapenzi, because love is there, relationship is there. Hakuna mtu ambaye anaweza ishi bila mapenzi, that's reality. Utavumilia tu, lakini lazima utaishi ama lazima utatamani mapenzi. So hayo mapenzi ambayo tutayatamani, tusikubali yakatucontrol, tusikubali yakatutoa kwenye reli, tusikubali yakatutoa kwenye ile amri ama ile maoni ambayo tuko nayo kwenye maisha. That's the simplest thing ambayo naweza nikasema kiukweli, and it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.